يا فتى الإسلام ماذا غيرك؟ أنت للمجد وهذا المجد.
Ahlan wa sahlan, wapenzi watazamaji wa Afrika TV, karibuni tuendelee na kipindi chetu. Kama ndio kwanza unafungua televisheni yako, kipindi tulichokuwa nacho ni kipindi cha Uislamu na Jamii, na leo tunaliangalia kundi jamii ambalo ni wazazi, kundi muhimu katika jamii zetu tunazoishi. Shekhe, karibu baada ya mapumziko.
Asante sana.
Mimi nafikiri kabla hatujaenda mapumziko tulikuwa tunajaribu kuziangazia dalili za Qur'ani, dalili za Sunna, hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam zinazotilia umuhimu juu ya kuwatenda wema hawa wazazi wawili ambao ndio Uislamu, yani kwa maana kwamba Uislamu unawatazamaje hawa wazazi wawili.
Naam, naam. Naam. Naam.
Bado hatujazigusa zile haki zao za msingi.
Ndio.
Nafikiri kuna nusus nyingine au kuna nasi nyingine ambayo labda imekuja kutilia umuhimu wa masala ya kuwatenda wema wazazi wawili.
Kama nilivyokuambia ndugu yangu Abdallah, nasi ziko nyingi. Lakini nafikiri tumtajie tu mtazamaji zile ambazo, kwa sababu Muislamu akiambiwa aya, akiambiwa mafundisho ya Mtume moja kwa moja na nini. Kwa hiyo tu ni kiasi cha kujaribu kumtajia zile nasi ambazo zina msisitizo zaidi. Kwa mfano hapa kuna hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo ni muttafaqun alayhi, imepokewa na Bukhari na Muslim, kwamba mtu mmoja alikwenda kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam katika jamaa zake ni nani ambaye ana haki kubwa zaidi kwake kuliko mwingine.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mtume akamwambia mama yako. Akasema tena kisha nani? Akamwambia kisha mama yako. Akamwambia kisha nani? Akamwambia kisha mama yako. Kisha nani? Akamwambia kisha baba yako. Yaani baba alikuja kwenye namba 4.
Namba 4.
Mama kachukua namba 1, namba 2, namba 3, zote zinaingia kwa mama. Yaani hapa ni wazazi wale wale wawili, sasa wanazidiana wao kwa wao sasa. Kwanza hao wamewazidi watu wengine wote, wao wawili kwa pamoja. Sasa kumbe wao wenyewe nao wanazidiana.
Mimi shekhe, kwa nini mama anatangulia wakati sisi tunajua baba ndiye rais? Japokuwa hiyo ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kunapokuja labda kuna ile hali tu ya kwamba kuna hekima gani, lakini hatuwezi kujaji kwamba kwa nini huyu awekwe juu, kwa nini huyu awekwe chini.
Naam. Kwa nini iwe hivi?
Zile hekima zilizokuwepo, kwa nini mama anakuwa ni yuko juu zaidi kuliko mama, wakati tunajua kwamba rais wa familia ni baba.
Wa nyumba.
Baba ndiye anatafuta chakula, baba anatafuta kila kitu. Sasa kwa nini asiwe baba katika hekima?
Unajua majukumu, kuna mtu anaweza akawa na nafasi ya kimajukumu na mtu akawa na nafasi ya kufaidika, sijui kitu kama hicho, tunaita salahiyat. Kwa hiyo mtu unaweza ukawa wewe majukumu yako ni makubwa, lakini ikawa faida ndogo unaipata.
Lakini faida yako ni ndogo,
Na hii inatokana na vigezo vingi ambavyo vinaangaliwa. Lakini ukija katika mama, swala la mama, nafikiri kila mmoja anafahamu. Nafikiri baba yeye kapewa jukumu la kutafuta chakula na kutazama familia kwa ujumla, yeye ndio rais wa familia. Lakini mama alipewa jukumu la kuweka wewe tumboni kwake.
ambayo ndo aya kule wakati mmewataja hawa wazazi wawili kule yataja hamalatuhu ummuhu wahnan ala wahnin.
Hamalatu ummuhu wahanan ala wahni, naam, kwamba mama amekuweka tumboni. Sasa fikiria, subhanallah, unajua kuna vitu vingine watu hatukai tukavifikiria.
Tena Mwenyezi Mungu kule mwishoni aendelea kumalizia sawa, nishkuruli waliwalidaika ilayya almasir.
Waliwalidayka ila almasir
Lakini kazi zilizotajwa ni kazi za mama, hamalatuhu ummuhu wahnan ala wahnin.
za mama, naam. Yani hapo kitu ambacho kinafaa mtu akifikirie, wewe na miguu yako na mikono yako na kichwa na nini, umefanya vurugu ndani ya tumbo la mama, wacheza mara wafanya hivi, mama ajua kabisa mtoto wangu sasa hivi yuko kwenye shughuli huko ndani ya tumbo.
Shekhe, pia kuna kiasi chengine. Chukulia tu kwamba siku yake labda mtu hajapata choo kutoka siku mbili siku tatu, ile tumbo linavyovimba na vile unavyojisikia ilivyokuwa zito.
Na unavyojisikia.
Piga picha sasa kwa mama, uko mule ndani, mwezi ni wa 9 ama wa 8, inakwenda mpaka mwishoni ni mtihani.
Kwa kile kina mama hawawezi kutembea, shekhe.
Licha kutembea, mtu anafikia wakati pa kukidhi haja zake ni mtihani, kutokana na tumbo lilivyokuwa kubwa.
Subhanallah.
Sasa inafikia wakati hakuna mtu anayedharauliwa sasa hivi kama mama. Yaani mtu baada ya vurugu zote hizi Mwenyezi Mungu amemsaidia kukaa katika tumbo la mama. Mama amepata shida, wakati mwingine vyakula shekhe vinabadilika. Wewe unaona mtu anaenda kula udongo, udongo ni chakula shekhe. Lakini kwa ajili ya wewe tumboni. Unaenda kukuta mtu badala ya kula vitu vizuri anakula vitu vikali, anataka maembe, sijui malimao, vitu vya ajabu. Lakini kwa ajili ya wewe ambaye ukishatoka, mtu wa kwanza unayemdharau na usimheshimu ni mama.
Alafu kuna jingine Shekhe Chembea, baada ya kwamba ushakaa kwenye hilo tumbo miezi hiyo kama ni 9 au kama ni 10, kuna wengine walivyokuwa wajanja wanakaa 11 ndani ya tumbo
Mpaka akitoka ameshapevuka wewe.
akitoka. Halafu inakuja siku ya kutoka sasa wewe ndani ya tumbo la mama, siku ambayo hakuna mama hata mmoja ambaye anaisahau hiyo siku. Yaani ni matatizo. Kuna mtu mmoja
Naam Sheikh.
alionekana kwenye Alkaaba pale amembeba mama yake, anazunguka naye, anafanya naye tawafu. Mama mzazi kambeba kwenye mgongo mara 7 zile azunguka naye kwenye Alkaaba ile. Akakutana na mmoja katika waja wema, watu wengine wanasema na Umar, wengine wanasema ni katika tabi'in. Akamuuliza, akamwambia hiki kitendo ninachokifanya hivi bado sijafikia kulipa haki ya mama ile, yani ile haki inayotakiwa mimi kuifanya kwa mama sijaitekeleza hapa. Yule bwana akamwambia walau talqatan wahida, yani hata ile pumzi moja ya mama aliyoipiga wakati anataka kukuzaa hujailipa. Pumzi moja ya mama, wewe fikiria mama alipiga pumzi ngapi mpaka wewe ukatoka. Sasa moja kwa hicho kitendo ulichokifanya na yote unayoyafanya, moja hujaweza kuilipa. Yani kama mtu ataambiwa alipe pumzi moja tu ya mama, maisha yake yote hawezi kuilipa.
Na Sheikh, hata ukiangalia katika pande zote mbili, labda matatizo wakati mwingine operation, hata ukiangalia wachana na hizi tu pumzi za kupiga, mtu anapoteza ile afya yake ya asili, mtu anafanyiwa operation kwa ajili ya wewe
Mtu anaposuliwa tumbo ili utoke wewe, yani ana yeye
na anauza maisha yake, ikifeli ameshafariki.
amekufa yeye. Na wangapi wanakufa wanaacha vitoto vyao vipo hai, na bado mtu anakuja hakumbuki kwamba mama yake alifariki siku yeye anazaliwa. Hata kukumbuka tu kumuombea mama yake dua mtu anashindwa. Sasa nususi ziko nyingi ndugu yangu.
Na bado ukiangalia hiyo baada ya kuzaliwa mtu, yani huyu si ndio kasababishia labda kidonda, mama ajifungua kwa shida, labda mfanyie operation, si ndio alikuwa mchukie kwamba huyu mtoto huyu amesababishia matatizo.
Naam.
Ndio yeye wa kwanza akipata fahamu tu, kitu cha kwanza anaulizia mtoto wake, mtoto wangu. Bado ada hapo ataanza kukukea, yani kule kukufuatilia, kukufanyaje. Wakati mwingine baba watu wanasema ni out belt, amepiga mkanda wake nje safari, ameendelea na shughuli zake. Mama huku bado
Lakini baba naye anaenda na majukumu naye huko.
ana majukumu, lakini
Tusimnini moja kwa moja.
hatumdharau, lakini sasa tuangalie ile nafasi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameelezea.
Kwa sababu inawezekana wakati mwingine yule mama kuwepo pale hospitali, nguvu za baba zinatumika.
Hilo ni kweli, hilo ni kweli.
Ibidi mzee kula alete pesa, ukawa pale hospitali.
Mzee hatumtupi, mzee yuko na nafasi yake.
Ni kweli.
Maanake mambo mengi wakati mwingine inaweza kuwa yule mgonjwa pale si anayeumwa, anayeumwa ni baba nyumbani. Fikiria mke wake atafanywa operation ama atajifunguaje, anakwenda mpaka mwisho anakosa raha mtu nyumbani. Lakini sasa tukija tukizungumzia sasa yule ambaye anahusika zaidi katika swala hili tunamuona kuwa ni mama, ana nafasi zaidi. Shekhe, tuondoke katika kipengele hiki cha naam Shekhe.
Hapana, kabla hatujaondoka, kuna katika nususi zinazoeleza masuala ya wazazi, ziko ambazo zinatupa picha kwamba hata mzazi akiwa sio Muislamu bado ana haki yake ya kufanyiwa wema. Kuna hadithi ambayo imepokewa na Asma bint Abi Bakr. Asma bint Abi Bakr huyu ni dada yake Aisha. Anasema kwamba mama yake alikuwa sio Muislamu. Mama yake akawa amekuja nyumbani kwake. Huyu bibie, kwa sababu tayari Uislamu ule ndio umepamba moto, yani akaona sasa huyu kafiri, alafu kaja nyumbani kwangu, sasa mimi nitamfanyaje huyu?
Umeshaingia.
Ikabidi kwanza apate maelezo ya kisheria kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyu bado ana haki yoyote kwake?
Sallallahu alaihi wasallam.
Mtume akamwambia, sili ummak, muunge mama yako, maana mfanyie wema mama yako, bado ni mama yako pamoja na ukafiri wake. Kwa hiyo watu wafahamu kwamba mafundisho ya Kiislamu yanamtaka mtoto kuwafanyia wema wazazi wake hata wasiokuwa Waislamu, na wala mtu hapati nafasi ya aina yoyote ya kuwaudhi wazazi wake eti kwa sababu yeye kawa Muislamu, wazazi wake bado hawajakuwa Waislamu. Wewe umeiona haki, umesilimu leo, unaitwa Muhammad, unaitwa nani, wazazi wako bado hawajasilimu, bado una wajibu wa kuwatendea wema wazazi wako kabisa kidini, na usipofanya unapata madhambi.
Sasa watu wanataka sheria ya namna gani? Hata hawa watu ambao sio Waislamu ambao wanauchukia Uislamu, wewe unauchukia Uislamu kwa lipi yani?
Sheria nzuri sana.
Wewe fikiria Uislamu unamwambia mtoto wako pamoja kwamba ashatoka kwenye dini yako, yuko kwenye Uislamu, bado katika majukumu mtoto wako anaopewa na dini yake mpya aliyoingia ya Uislamu, anatakiwa kufanyia wewe wema. Wewe unauchukia Uislamu kwa lipi? Kwa hiyo kuna aina fulani ya jazba jazba ambazo zimetawala kidogo katika masala haya, hasa wenzetu ambao wanaiona haki ya Uislamu wakiwa watu wazima, wao wameshakaa katika upotevu muda mrefu. Wakati mwingine mtu anapata hasira fulani kuona kwamba labda wazazi wake ndio walimsababisha akae kwenye upotevu muda mrefu, anafikiria kwamba mimi ningekufa huko, mimi ningekufa vipi? Kwa hiyo anafikia kuwachukia wazazi wake, anahisi katika dini. Tunawaambia jamani, hiyo sio katika dini, hauruhusiwi wafanyie wema na wala pamoja na ukafiri wao.
Dini bado unatakiwa wazazi wawili wafanyie wema pamoja na ukafiri wao waliokuwa nao.
Tumia, kama unataka kuwaokoa, tumia maneno mazuri, tumia lugha nzuri ya kuwaita wazazi wako katika dini, lakini sio kuwafanyia vibaya. Na bado hata wakikataa dini yako, bado unatakiwa uendelee kuwafanyia wema mpaka hapo Mwenyezi Mungu atakapoongoa au atakapokufa katika hiyo hali yao waliokuwa nayo.
Tena
Naam.
Jazakallahu khair Sheikh. Kuna swali dogo kidogo katika suala la, japokuwa tunazungumzia wazazi wawili.
Ndio.
Sasa kuna wale ammi zangu, makhalati zangu ambao labda naweza kuwa si Waislamu, mimi nilifanya kusilimu na wao wako katika ile nani yao, hawa hawaingii nao kuwafanyia wema japokuwa si Waislamu, sio wale wazazi walionizaa, mama zangu wadogo, mashangazi zangu, baba zangu wadogo ambao hawajauona Uislamu.
Naam. Haki ya kuwafanyia wema bado inakuwepo, kwa sababu kwanza katika mafundisho ya Uislamu sisi hatukuambiwa kwamba tuwe maadui na watu wasiokuwa Waislamu. Uadui wetu sisi ni uadui wa kidini. Chuki iliyopo kati yetu sisi na wao ni chuki ya kidini, kwa maana mimi ninachukia ile dini aliyokuwa nayo kwa sababu sio ya haki, lakini simchukii yule mwenye dini kwa sababu najua bado tu hajaiona haki.
Otherwise labda wewe anaupiga vita mzee Uislamu.
Awe ananipiga vita mimi na dini yangu, hapo sasa itakuwa ni masala mengine. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amekaa na ami yake mpaka amefariki.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ami yake Abu Talib, baba yake Ali bin Abi Talib, amefariki nje ya Uislamu, lakini Mtume alikuwa akiishi naye akimfanyia wema, na huyu mzee ametoa mchango mkubwa katika Uislamu. Na lazima jambo jingine lifahamike kwamba jamani, swala la undugu ni swala moja nyeti sana. Mwenyezi Mungu amelipa nafasi kubwa sana. Wewe unaweza ukaona kwamba hawa maami zako au wazazi wako kwa ujumla na ndugu zako wengine sio wa dini yako, sio Waislamu, ukaanza kuwapiga vita wewe kabla wao hawaja kupiga vita, wakati hawa watu walikuwa wanayo asilimia kubwa ya kukutetea wewe katika hiyo dini yako kwa sababu ya undugu tu uliopo kati yako wewe na wao. Kwa mfano itokee kwamba wewe unakosana na watu kwa ajili ya dini yako, hawa hata siku moja hawawezi kukaa na watu wa dini nyingine kwa ajili yako wewe, bali watakaa na wewe. Maadamu jambo linafikia sasa linataka kukudhuru wewe, lazima watakaa na wewe. Na hali inajulikana, ni maswala yako wazi. Kwa hiyo nafasi ya kuwafanyia wema bado ipo. La yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhriju min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim.
Tabarruhum wa tuqsitu ilayhim.
Mwenyezi Mungu hajawakataza nyinyi kuwafanyia wema watu ambao hawajawapiga vita katika dini yenu. Maadamu mtu si Muislamu haja kupiga vita dini ya Kiislamu, sema hujakatazwa kumfanyia wema, kumfanyia uadilifu. Na ndio wale ambao tunaruhusiwa sisi kushirikiana nao katika mambo mbalimbali ya kibiashara, mambo ya kijamii na mambo yale ambayo hayapingani na mafundisho ya dini yetu. Hatujakatazwa. Kwa hiyo hili Waislamu walifahamu na wasiokuwa Waislamu pia walifahamu.
Jazakallahu khair Sheikh. Tuziangazie sasa haki.
Naam.
Tuingie katika haki za wazazi wawili. Uislamu umewapa haki gani kwa watoto wao? Unatazama vipi? Karibu Sheikh.
Naam, haki za wazazi kwanza zinakusanywa na neno moja ambalo wanaochuoni neno hili wakilizungumza wanalizungumza kwa mapana sana, neno ihsan, kwamba Mwenyezi Mungu amezikusanya haki zote za wazazi akasema wabil walidaini ihsana.
Ihsanan.
Halafu Mtume sallallahu alaihi wasallam naye akatumia neno jingine nalo pia ni la kukusanya, akasema birrul walidain, kuwafanyia wema wazazi wawili. Maneno haya yanakusanya kila kizuri. Bir inakusanya kila kizuri, ihsani inakusanya kila kizuri, lakini nafikiri ihsani liko juu zaidi kuliko bir, kwamba ihsani yani utakuta yani ni ziada lilladhina, kwamba ambao wamefanya wema watapata wema mbele ya Mwenyezi Mungu na watapata na ziada.
Kwa hiyo ihsani mara nyingi inakuwa yani ni wema uliozidi kile kiwango cha wema wa kawaida, na ndio ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema tuwafanyie wazazi wetu. Kwa hiyo tuwafanyie wazazi wetu wema. Sasa mambo ambayo yanaingia katika wema, wanaochuoni wamejitahidi kwa kuangalia mafundisho mbalimbali. Jambo la kwanza ambalo limelitaja wanaochuoni ni kuwatii wazazi wawili pale wanapokupa maelekezo, wanapokuamrisha, kwa sharti lile kwamba maagizo yao, maelekezo yao na amri zao zisiwe zinakwenda kinyume na matakwa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basi hilo ndio sharti la kuliangalia. Na ukija hapa kunafunguka milango mingi sana. Maadamu amri aliyokupa mzazi wako, baba yako au mama yako, sio ya kumuasi Mwenyezi Mungu, unatakiwa umtii. Labda vinginevyo uwe huna uwezo nayo. Na kama ni jambo ambalo sheria imekuruhusu wewe kulifanya, yani jambo la halali, unaruhusiwa kulifanya, lakini mzazi wako halitaki, si jambo la wajibu, ni halali tu kulifanya, lakini mzazi halitaki.
Ni halali tu kulifanya, lakini mzazi hataki.
Wewe unatakiwa ili ulifanye umshawishi mzazi wako mpaka akubali. Na ndio hapa huu mlango unaingia mambo mengi. Kuna watu wengine wakwambia mama yangu ametaka nimwache mke wangu, mama amekataa mimi nisimuoe fulani, mama ametaka mimi nimuoe fulani, na mambo kama haya. Lakini kumbuke Ibrahim alimwambia mwanae mwache mke.
Ni kweli.
Na Ismail alivyokuja alivyoambiwa tu, hakugeuka kulia wala kushoto. Baba, kwa hayo maneno aliyokuambia,
Lakini wengine shekhe wanasema kwamba kulikuwa na sababu, maanake mzee Ibrahimu alivyokuja nyumbani kwa Ismaili akamkosa mwanawe, mama kuulizwa mnaishi vipi, yani mkwe wake, mke wa Nabii Ismaili, akaanza kutoa siri za ndani kwamba bana tuna njaa hapa, sijui hivi hapa hivi. Mwishoni yule bwana akaona huyu si mke mzuri kwa tabia yake hii mbaya, akija mumeo mwambie abadilishe kizingiti cha nyumba yake.
si alisema ukweli? Si alimuuliza
Sasa kuna nafasi nyingine shekhe, kuna mtu tu mwenyewe hataki tu
Umar bin Khattab pia ilimkuta alikuwa hamtaki mke wa Abdullah na ashamuoa,
na hakukuwa na sababu za msingi,
hakuwa sababu simtaki huyu mke. Umar akaenda kwa Mtume, Abdullah alipokataa, Mtume alimuita nani? Abdullah akamwambia mtii babako,
kamwache mke.
amwache mke. Sasa hatutaki kuingia kwenye huu mlango kwa sababu kuna maswali mengi kwenye hili.
Na ndo hapa shekhe, lakini ni kitu kizuri pia kwamba wajua watu waliokuwa wengi yani ni watu hawasielewi sheria za Uislamu.
No.
Sasa unaenda kukuta mpaka mwisho mtu aweza kumwambia mzazi wake, ama ni baba, mama, tusiingiliane katika masala ya familia bana. Baba, mimi masala ya kuniingilia familia yangu sitaki bana. Wewe ulikuwa na familia yako na mke wako, na mimi nina familia. Baba mimi, yani mtu anamjibu mzazi wake mpaka mzazi anarudi nyuma, anashindwa yani amwambie kitu gani. Sasa mimi nafikiri kwa nasaha kama hivi shekhe ni kitu muhimu. Maana sisi tunachokifahamu kwamba ndoa ni jambo la halali na watu tunasema kuwa ni jambo la Kiislamu. Sasa huyu mzee aje tu kwa amekurupuka kutoka za kijijini ama wapi, aje anaambia Abdallah mke huyu simtaki, muache. Hii si ni dini sasa? Ndio hicho kitu kinachokuwa.
Kwa nini nimekwambia usioe? Huyu ndio simtaki. Kwani huyu ndio wake wote amekwisha. Kuna jambo moja. Wajua wakati mwingine wazazi wanatumia nafasi yao vibaya. Kweli mtu anaweza akaja akakuta na mke wako mnakwenda vizuri, mke ana sifa zote, lakini mzazi tu kawa hamtaki. Kwa sababu gani? Kwa sababu kabila fulani, hukuoa katika kabila letu. So kweli haya ni makosa ya mzazi, lakini bado pia mzazi unatakiwa umshawishi, umuelimishe kwa maneno mazuri na nini. Ukiona kwamba sasa mzazi amekita, haiwezekani, hakubali chochote, amua baba.
Lakini pia kuna jengine na la Sheikh. Je, ikiwa wakati ule mwingine anao ni kataza yule mzazi. Lakini tuende mapumziko inshallah, ili tuliache mpaka mapumziko, ukija tutakuuliza swali hili Sheikh.
Inshallah, inshallah.
Wapenzi watazamaji wa Africa TV, tupate mapumziko mengine mafupi inshallah, tukirejea tutakamilisha kipindi chetu.
يا فتى الإسلام ماذا غيرك؟ غيرك